Jina lako nani?
Emiliana Mkoma.
Awamu ya ngapi umenufaika na TASAF?
Labda mara 9 hii.
Ya 9. Aha. Imekunufaisha na nini? Umefanyia nini?
Nimenunua mbuzi 2, kuku, bati,
Mbuzi 2
na kuku, ya mabati haya.
na mabati.
Na mengine yako ndani
Kwa hiyo umeweza kuwezeka nyumba yako kwa kutumia pesa ambayo umewezeshwa na TASAF. Aha. Kitu gani kingine kizuri ambacho umefanyia kupitia pesa hiyo?
Watoto kusoma.
Watoto walipata nafasi ya kusoma.
Mwingine alikuwa sekondari.
Huyu wa sekondari yuko kidato cha ngapi?
Amemaliza.
Ameshamaliza. Pesa ya TASAF imsaidia akasoma. Na shule ya msingi yuko darasa la ngapi? Naye kamaliza.
Amemaliza.
Matokeo yao yakoje?
Hajafaulu.
Wote hawajafaulu? Au wa sekondari ndio ete, lakini wamemaliza shule vizuri.
Wote hawajafaulu.
Pesa ambayo utapewa leo unatarajia kuifanyia nini?
Najengea nyumba.
Hii tena?
Nyingine.
Unajenga nyumba nyingine? Imefika hatua gani? Imefikia hatua gani nyumba hiyo?
Si bado naandaa sasa, nichukue nianze basi nyingine basi kujenga.
Kiwanja lakini kipo.
Kiwanja hamna shida.
Hapa uliweka mabati mangapi?
Hapa kuna bati 6.
Ulinunua bati 6 kupitia pesa hiyo.
Zingine amesema
Na zingine zipo ndani.
Kwa hiyo hapo umeweka kadhaa na zingine ziko ndani ambazo unatarajia ukipata pesa ya leo uongeze uweze kujenga nani nyingine.
Zipo ndani. Nyingine.
Za ndani ziko ngapi?
3.
Ziko 3. Jambo gani ambalo unapenda kuishauri serikali kuhusiana na hizi au hii pesa ya TASAF mnayowezeshwa? Ushauri wako unawaambia nini?
Uendelee tu.
Unawasaidia sana.
Unatusaidia sana.
Wanaopewa ni walengwa kabisa.
Walengwa kabisa.
Jina unaitwa nani?
Lea Mpinga.
Mpinga. Ndio. Sasa nataka kufahamu awamu zilizopita za TASAF zilikunufaisha vipi?
Napatile za kunuma za kufaidishile yani wapatile manufaa
Amapwa na mimbi basi mayo ni homa yane yigo pia nankela jako da.
Anasema hivi, amenufaika na huu mradi kwa sababu moja, kwanza imempa msaada mkubwa kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya tatizo alilokuwa nalo, na pili kanunua mbuzi na wale mbuzi wanaendelea kuzaana.
Hii ni mara ya ngapi umenufaishwa na hii pesa ya TASAF?
Uyilaitela malakanga wa sola.
Ale kwa musoli nukusola jini nukwenda kwenda.
Amesema amefaidika mara 9.
Una ushauri gani kwa serikali kuhusiana na hii pesa ya TASAF? Unawashauri nini?
Wewe waona serikali yukutende yani katika kutongela yake.
Nangu wakina mwikindenda. Siongeli dini au mundengele kadumba.
Eti anasema hivi, juu ya huu mradi yeye atafanyaje zaidi ya kuomba tu msaada aendelee kumsaidia ili ajenge na nyumba.
Mailungu Kingu.
Mailungu Kingu. Faida ulizozipata kutokana na ruzuku unayopewa na TASAF ni ipi?
Tilaka tibabu.
Ndambikita.
Tolana kutambula itila. Ihela zinalupega gweza TASAF zukusaidele yani.
Nangula nkoku.
Nkoko.
Nkuku nangula libinja nkia. Kale miti jana taba koko.
Ana 7.
Maana kuku nane. Zidi nkuku.
Lali kitanguyu. Hiyo ya mao.
Alinunua kuku 7 zingine zikawa
Ngulia nile ya juba tio ni mile. Nako yenu.
Amesema alinunua kuku 7 zikawa zimekufa na kideli zikabaki kidogo. Amabati sikamugolila, mbona alimuga mugolila mabati? Apa kasiko kumwilo wate mzee.
Bati ziko mbili kwa kweli.
Bati ngapi?
Bati 2. Kondoo moja.
Na kondoo moja. Kwa hiyo umenunua bati 2 na kondoo moja.
Na kondoo moja. Na kuku. Kweli kuku alikuwa anajitahidi inakufa, lakini iliyopo moja na kweli anayo. Asi mimi kwa ujumla mimi nashukuru kwa sababu anake ingeniachia tu mimi mwenyewe kumtunza, kweli ingekuwa kazi ngumu. Na imetoa msaada mkubwa sana. Mpaka hivi sasa huu msimamo aisee, mimi nashukuru.
Mzee Tushila, mradi wa TASAF umekunufaisha vipi?
Nini?
Mradi huu wa TASAF umekupa na manufaa gani?
Omradi unawingelela ukupelile faida ki?
Nkoko nangula naiki agency kisila. Adi ningi nkoko iji tili kisila.
Anasema huu mradi toka uingie, yeye alichofaidi kuku alinunua 5 wakawa wameisha na kideli. Kingine alichofaidi kwenye mradi huu Ni hii hapa nyumba amejenga.
Na una ushauri gani kwa serikali kuhusiana na huu mradi?
Ugiletela kate utete ushauri kegwa juu ya mradi unaopokelele kumela serikali yako.
Inami la shukurani ile jamani kusaidia.
Anasema yeye anashukuru sana juu ya serikali hii kwa kumbuka wao.
Nani?
Wampumbulia.
Wampumbulia. Joseph.
Danforth.
Joseph Danforth. Ehe, mradi wa TASAF umekunufaishaje?
Umeninufaisha vizuri sana. Tangia tuanze, nimenunua bati mbili, nimenunua kondoo mbili, nyingine imezaa. Na kuku lakini na ingine na
filta. Na una ushauri gani sasa kwa serikali kuhusiana na huu mradi wa TASAF? Unashauri vipi au unapendekeza vipi au unatoa maoni gani?
Napendekeza uendelee.
Wankembeta Kingu.
Wankembeta Kingu.
Wankembeta.
Bibi, mradi wa TASAF umekunufaisha vipi?
Omuradi huu namukupokela ilizuku ya serikali namukupegagwa, ufaidile yani ni yani?
Aguide mbuli.
Anasema amenunua mbuzi.
Mbuli mbili. Niko dawa. Kwenda kutwala kwako dawa.
Mbuzi mbili na kupata matibabu.
Haijatumika kufanyia chochote upande wa kilimo?
Wamesema wametumia na shambani kupalilia mazao.
Sasa bibi, unawashauri vipi serikali kuhusiana na mradi wa TASAF?
Bibi, ugiletela gale ukwape ukwaela igwa ya nale akoletele inani ihela izi. Paka nufaidi nugola ni mboli. Nuigengela numo mugunda. Nuku hospitali nutwalilwa. Uyu gai gwawe ukwaela yani nkani?
Na ile yani wakayo ngayo mufole igula madawa udu. Ngapo ntigo na ida. Enda gule alete ijende.
Yeye anashukuru kwa vile sasa hivi anaendelea kupona na anaomba tu aendelee kutoa ili ruzuku afaidike, atakapopona na yeye aendelee kununua mazao ili afaidike.